Madam Naomi, ile propela ya ndege ilimuingia na akatolewa kichwa yote, kichwa ikakuwa kando na mwili ukakuwa kando. You won't be happy to see this video, I'm telling you the exactly. Mimi nilipotumia hiyo video niliangalia hivi na nikasema what the f... Kichwa yote ilienda. Kwa KG Chipande, taarifa zilizotufikia kuchelewa japo ni lazima tuziwakilishe, ni kuhusiana na ndege iliyoanguka jana nchini Kenya 254 jijini Malindi karibu na airport, kijiji fulani hivyo ama mtaa fulani unaoitwa kwa Chocha, kwa wale ambao wanafahamu Coast ama kwa wale ambao wanafahamu Malindi. So hizi ndizo habari ambazo nimezipata kwa sababu maisha ya watu tatu yaliweza kupotea pale pale ilipoanguka ndege, na japokuwa wale waliofariki sio waliokuwa ndani ya ndege, lakini wale ambao walikuwa ndani ya ndege ambao walikuwa watatu pia waliweza kusave ama waliweza kuponea maisha yao, hawakufariki, lakini wale ambao walikuwa nje ya ndege ndio waliweza kufariki. Watu waliofariki ni hawa, nisikilize kwa makini. Hivi ndio habari inasema: a plane crashed and caught fire at the Kwachocha area of Malindi near to the airport, tragically claiming three lives. Madam Naomi Nyiro mmoja, that is. Suppose I relate with this woman, okay. The head teacher of Msabaha Primary School, walikuwa ni head teacher wa shule fulani Msabaha Primary School, of which it's just nearby Malindi area, was on a boda boda when his head was severed on the plane's propeller. Guys, hiyo video najua hapa hawezi akaikubali. I'm just putting a part of the video, but nitaka video yote full kwa Chipande TV. Ukienda kwa Chipande TV utapata nayo video. Huyu mwanamke ambaye anaitwa Madam Naomi, ile propela ya ndege ilimuingia na akatolewa kichwa yote, kichwa ikakuwa kando na mwili ukakuwa kando. You won't be happy to see this video, I'm telling you the exactly. Mimi nilipotumia hiyo video niliangalia hivi na nikasema what the f... Kichwa yote ilienda, mwili ukakuwa kando na yeye na kichwa pia ikakuwa kando. Huyu madam anaitwa Madam Naomi Nyiro. Aha. Ambapo I will explain later, but let me finish. I'll explain later. The head was severed by the plane's propeller. Two other men, Hamisi and Felix. Hamisi and Felix also lost their lives in the crash. The pilot and the two passengers, of whom one of the students managed to escape with minor injuries. So hii ndege ilikuwa ni ndege ambayo imebeba wanafunzi, tutasema ni kandege kadogo vile vindege vya mtaani. It's not an international airplane which ati isafiri iende kwingine, no. Ilikuwa inatoka Malindi inaenda Wilson Airport, ambao Wilson Airport iko Nairobi kama tunavyojua. Na basi maskini hiyo airport pale ambapo ipo, ambapo hiyo ndege ndio ina take off, na pale ambapo kimeanguka ni distance ambayo hata ukitembea na mguu you can walk with it, ni distance unaweza tembea na mguu kikweli, na ni dakika kama tuseme kama dakika 5 ama dakika 2-3 tu kutembea kutoka gate ya airport mpaka hapo kwa chocho ambapo tunatupaongelea hapa. I've been there, so I know what I'm talking about. Mimi nilikuwa hapo na najua kile kitu ambacho nakiongelelea. So what happened ni kwamba ile ndege ilipokuwa inapaa juu sasa ili ielekee kule ambako inaelekea, kulingana na habari, ile ndege ilikuwa inaenda Wilson Airport. Sasa haijafika kokote mbali vile, ikaanguka kwa barabara ile tarmac road, yani ile njia ambayo magari yanatumia ya kwenda Malindi Mombasa Road, tunasema hivyo highway. Na kwa sababu ile njia ni njia ambayo iko busy, kwa sababu ni njia ambayo ndio inaingia town to Malindi, na wale watu ambao wanatoka pia pale kutoka, yani wanaotoka Malindi wanatumia ile njia, na wanaoingia Malindi wanatumia ile njia, wanaotoka Mombasa, Nairobi, kila mahali, nchi yote, yani whoever goes to Malindi lazima atumie ile njia pale, kwa sababu it's the main road na ile ndio the only highway ambayo iko ambayo unaweza kupita na gari yoyote ile, government road ambayo unaweza tumia kuingia jiji la Malindi. Sasa ile ndege iliangukia pale pale kwenye ile tarmac road pale pale, na pale ilipoangukia ilikuwa ni mahala ambapo kuna kituo cha watu pia wanaketi pale, mabodaboda maskini wakiketi wakisubiria riski zao ili waweze kubeba watu wawasafirishe sehemu fulani fulani za Malindi. Na kwa sababu huyu madam ambaye anajiita Naomi Nyiro alikuwa amebebwa kwenye pikipiki. Huyu ni headmistress tumeambiwa hapa, ni headmistress wa shule fulani ambayo inaitwa Msabaha Primary. Alikuwa amebebwa kwenye pikipiki na alielekea kwenye ile ndege. So ile ndege vile ambavyo inaanguka, si unajua ndege hizi ndogo zina ile mapropela yale ya kuzunguka, mapropela yale ya kuzunguka on the wings. Sana sana ni on the wings and front side kama sikosei. Sasa hii propeller ikampiga huyu madam huku nyuma, ilipompiga ikampiga ikampasua kichwa chote kutoka kwa shingo hapa, kikatolewa kile kichwa chote, shingo kichwa ikakuwa kando hapa. If you are able to watch that video after watching, because there's no any explanation to that video.
Hakuna explain yoyote, but after realizing ama after doing my research and asking for those people, my witness ambao walikuwa, this is the message that I got it, ya kwamba kichwa kilitolewa, na utaona kwenye hiyo video kwamba kuna kichwa kimetolewa kimekuwa chini kabisa kwenye Chipande TV and Telegram, utaona hapa, because I repeat ya kwamba hapa siwezi nikiweka hiyo video watakataa, wataleta noma, yani kwa fupi. So what this lady did, hakuwa na uwezo wa kujitetea, na huyu jamaa pikipiki naye pia aliposikia huyu mwingine ankatwa, alipokuwa nayo pia angalia nyuma ama angalia nyuma aone what's happening, eh? Kwa sababu ilikuwa kama nduru, yani alikuwa ghafla kwao, kwa sababu si kitu ambacho ali expect. Naye alipogeuza kichwa mtu wa bodaboda naye pia akafanya nini? Akachapwa. Utamuona kabisa nchanjwa hivi hapa, naye pia ameanguka flat hivi kabisa, flat, amefariki hapo hapo immediately. Na mtu mwingine naye pia ambaye alikuwa ni mtu anatembea tu kwa hiyo barabara, naye pia maskini pia naye akachapwa akaanguka akafariki. Lakini kitu ambacho kinashangaza zaidi ni wale ambao kwenye ile ndege, ambao baada ile ndege ishaanguka hawakuweza kufariki, na ile ndege ilishika moto. Na some of these boda boda men ndio the same guys ambao waliingia kwenye ile ndege before ilipuke ile moto, wakaweza kusaidia hawa watu wote watatu. Watu wenyewe wanasema vizuri kabisa, yaelezea asema kwamba yeye aliingia akapata kuna msichana pale nyuma akamvuruta, na akapata kuna mvulana mbele akamvuruta ambaye ni pilot, na wakasaidiana tena kumvuruta yule mwingine watatu, wakasaidika kumtoa, kuwatoa wote watatu na wakawapeleka General Hospital ya Malindi ili kwenda pata matibabu kwa sababu labda ya mshtuko ama minor injuries wenyewe wanavyosema, of which minor injuries inamaanisha yani ni vidonda tu, labda kukatika, labda vitu vidogo vidogo yani ambavyo haviwezi vikafanya mtu akaumia sana ama haviwezi vikaonekana kambe kama huyu mtu ameumia sana. So funzo letu kwa leo linakuja hapa sasa. A lot of people ama watu wengi sana wanakataa hata kusafiri nchi za ng'ambo kwenda fanya kazi nje just because wanaogopa usafiri wa ndege. Na wakisema wanaogopa usafiri wa ndege ni kwamba wanaogopa kukufa. That is, najua kila mtu hataki kufa mapema, na najua kila mtu mpaka saa hii yatamani ashuke kwenye comment hapo aseme sijui oh, God extend my life, sitaki kukufa leo, watoto wangu wananitegemea, sijui nani na nini. But my friend, my colleague, my fan, let me tell you that Mwenyezi Mungu pale ambapo amekuandalia kifo chako, yani hata huwezi dhania. Yani hili ni funzo ambalo linafaa likuwe litufungue kichwa sisi sote, ya kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kuandalia wewe kifo chako mahali ambapo haukutarajia kabisa. Ama Mwenyezi Mungu anaweza kuwekea kifo chako mahali ambapo hakuna siku ambayo labda ungeambiwa ubahatishe kitu gani ambacho kitakutoa hapa duniani, hungeweza kabisa kubahatisha. Kwa sababu ndo that's why you are saying hakuna mtu yote ambaye anaweza akasoma akili ya Mwenyezi Mungu, ama hakuna mtu yote ambaye anaweza akapredict what's going to happen next. Yani hakuna venye unaweza ukadhani kwamba hapa Mungu atafanya hivi na hivi na hivi, ni uongo mtupu. Hakuna. Kwa sababu let's take an example of this incident ambayo ilifanyika, hino accident. Just imagine hino ndege, kama tunavyojua ndege ikishaanguka huwa ni fatal sana. Wako ambao wana save ndege ikishaanguka, lakini very few. Sasa nataka kuonyesha kwamba hino ndege imebeba watu watatu pale ndani. Hawa watu watatu wamefuata sheria za ile ndege, labda kujifunga ma safety, kutumia ma balloons, everything ambayo ilikuwa inahusika ama everything ambayo ilikuwa inafaa. Na ile ndege ilipoanguka, the people ambao tulikuwa tunatarajia kwamba watafariki ama wale watu ambao tulikuwa tunajua wazi kabisa ni kidogo wa save. I'm very much sure paka wewe ambaye before u click ino video we watch full, paka hapa ambapo tunaongelelea, ulikuwa tarajia ni kuambia kwamba wale watu waliokuwa ndani ya ndege ndio wamefariki, wale watu watatu ambao walikuwa ndani ya ndege. But utashangaa sasa KG anasema waliokuwa ndani ya ndege wamesave, yani they didn't die, wala hawakuumia ile kuumia basi kuvunjika mikono, miguu, sijui nini, hawakufanyika hivyo. But whoever was outside that plane, mwenye alikuwa nje, mwenye alikuwa anafanya shughuli zake tofauti kabisa, ndio alifariki immediately. Si kufariki ati kushtuka ama kufariki baada ya kwamba ameumizwa, amepigwa nini na nini, pale pale. So unaona Mwenyezi Mungu anafanya vitu ambavyo yani kiukweli, acha itwe Mungu, acha itwe Mungu. Allah mipango yake wallahi hatuwezi tuka, yani there's no way that we can predict, kwa sababu nataka ufikiria kwamba these three people who were on that plane walisave in a way that mpaka ukiangalia hino ndege ama nikikuonyesha mabaki haya ya ndege hawezi ukadhania kwamba kuna mtu anaweza akasurvive. Ndege imechomeka, ndege imetoa moshi mkubwa, ndege imefanya watu wakaja pale wakazima moto, Lakini utaambua kuna watu walisave kwenye ile ndege, lakini watu watatu ambao walikuwa nje ya ile ndege, ambao these people hata walikuwa na safari zao, walikuwa na safari zao. Sasa unaona mtu amekataa safari ya ndege kwa sababu yuogopa kukufa kwenye ndege. Ile ndege inaanguka, inamwangukia yeye pale chini na kufa. Yeye alikuwa anapeleka boda boda, maybe hiyo ndio mara yake ya kwanza, that was the first time kuona ndege karibu hivi kwa macho yake, ndio nimeona ndege ile pale for the first time, alafu inammaliza. Hatulaumu, hatusemi wale ambao walikuwa kwenye ndege ni wajanja sana ambao hawakustahili kukufa, no. Wala hatusemi wale ambao wamefariki ni wapumbavu sana ama hawakutumia akili ndio maana wamefariki, no. It's just that ni mipango ya Mwenyezi Mungu, amepanga ya kwamba umauti wa huyu Madam Naomi Nyiro, umauti wa Felix na umauti wa Hamisi utawafikia wakiwa kwenye njia, na ndege itaanguka na itawabwaga pale pale. That was the plan. Hiyo ndio ilikuwa mipango ya Mwenyezi Mungu, na hakuna yeyote ambaye anaweza pangua mipango ya Mwenyezi Mungu kama tunavyosema. Never, no one. That's why sometimes unaweza kuona vitu fulani vinafanyika kwa maisha yako, tunasema we have to accept it. Na sometimes pia unaweza kuambia mtu mwingine, mazee mimi napitia hivi na hivi na hivi na hivi, ama umwambie mazee mimi sasa na shida na shida. Mtu ambaye ana akili ama mtu ambaye hajababaika sana na maisha ama mtu ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu, ukishamueleza shida zako nyingi ambazo unapitia, atakwambia katawadhe, uswali raka mbili, mshtakie Mwenyezi Mungu. Ama atakwambia piga goti umwombe Mwenyezi Mungu, umwombe, piga goti umwombe Mwenyezi Mungu, atakusaidia, atakutatulia shida zako. Lakini yule mpumbavu, yule ambaye hajielewi, yule ambaye hamwamini Mungu, yule ambaye hana fikra za kibinadamu sahihi kabisa, atakwambia mimi niko na mganga wangu, yeye yaweza akatatua hiyo shida. Huyu ni blood far, because huyo mganga mwenyewe pia ana shida zake ataka zitatuliwe. Sasa wewe ukienda kwa mganga ni kama wewe unamtatulia shida zake, kwa sababu ukienda pale labda mtoto wake hana school fees, akisha kuona wewe si ushamtatulia shida zake. Kwa sababu gani? Utamwachia pesa pale, zile pesa zitamsaidia afanye nini? And for real, for real, for real, 100% I can assure you ya kwamba mganga sio Mungu na mganga hasaidii. For real, mganga anatumia mentality yako ile ambayo utafika. Once ukimfikia mganga ukimwambia sijui mimi ndoa yangu, mimi sijui na nini, anakusoma akili yako. Unajua there are some people ambao wanaweza kusoma akili yako kulingana vile ambavyo uta approach. Mwanzo usije mama vya wangu mimi kila siku akiniangalia niangalia na jicho baya, sijui nini na nini, ashakusoma yajua kabisa wewe akili yako akikutajia kwamba mama vya wako ndio mchawi wako utakubali. Kwa sababu zile story ambazo amekuuliza pale taratibu umemuonyesha kwamba wewe unamchukia mavya wako, na tayari kwenye akili yako mentality yako iko kwamba mavya wako ndio mbaya. It's just an example. So ladies and gentlemen, this is what happened yesterday, na nimeona nikufikishie hapa kwa sababu most of my fans they do like certain news, na kwa sababu zimenifikia japo kuchelewa, nikaona si vibaya mimi kuzileta kwako ili uzifahamu. Malindi ni Kenya, tuko na airport ambazo some of the airports hazijulikani, lakini I guess Malindi International Airport ama Malindi Airport watu wengi wanaijua, ama airport ambayo iko Malindi watu wengi wanaijua. Ni airport ambayo it's not that big compared to JKIA na Moi International Airport iko Mombasa, but it's one of the big airport pia ambayo iko in that region of Kilifi County nitasema. Na this is what has happened and it is what it is. Tunajua Mwenyezi Mungu ana sababu yake, na wenyewe wanasema uchunguzi bado unaendelea kufanywa ili ifahamike kisa kilichosababisha hino ndege mpaka kuanguka. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video.